Kwa hakika semina ni nzuri, jambo zuri, lakini mama wazuri wafanyao mambo mazuri wamehudhuria katika daura hii. Kwa kuwa nasema kama msemaji wa mwisho, najua mmepata darsa kubwa kutoka kwa mashaikh wetu ulama al-Azhar Sharif, na wamezungumza mambo mengi sana. Kwanza kabisa nitangulize shukrani zangu za dhati kabisa kwa Dr. Mukhtari Gomaa, Waziri al-Awqaf wa Shu'un al-Islami bi Misr. Labudda an nuqaddima ash-shukr khas li samahatu al-wazir. Tumeendelea kushuhudia mambo makubwa ambayo Dr. Mukhtari Gomaa ameendelea kuyafanya, si Masri tu lakini bimustawa alamia, kwa ulimwengu mzima, na hasa tunaposhuhudia hivi sasa amekuja na jambo hili la ilwaidhat, wa antunna ilwaidhat aljudud, nyinyi ni madai wapya sasa, muftiyat ni mamufti wapya sasa ambao mnaokuja tena, almutatawiat, wenye kujitolea katika kazi ya da'wa. Jazallahu kulla khairin samahata Dr. Mukhtari Gomaa hafidhahullah. Na mimi walillahi alhamdu nilibahatika nilipokuwa Masr kukutana na alwaidhat ambao wametakharaj al-Azhar Sharif. Madaktari wengi ambao nimekutana nao wana uwezo mkubwa, wengine kutoka Sudan na wengine wakitoka Al-Azhar Sharif. Sasa leo walillahi alhamdu al-Markaz al-Islami al-Masri fi Tanzania nao wametuletea jambo hili la kuwapata al-waidhat fi dawlatina hadhihi Tanzania, jazahumullahu kulla khair. Samahatu Doktor, kwa hakika kazi ya da'wa mimi nitagusa tu maeneo kidogo, kwa sababu inawezekana mengi yatakuwa yameguswa. Ikiwa nitayarudia kwa kuwa sikuwepo, nitakuwa ninajazia nyama, lakini mengi mtakuwa mnayasikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Fadlu da'wa, kazi ya da'wa ina fadla kubwa sana. Lakini si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man daa ila hudan kana min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, yule ambaye atakayewalingania watu katika uongofu akafanya kazi ya da'wa, basi atapata malipo sawa na yule ambaye aliyemlingania. Idhan utaona kwanza kazi ya da'wa ni kazi ambayo ina fadhila kubwa, na hasa kwetu sisi kina mama. Kina mama walisahaulika sana katika upande huu na makosa yalifanyika, lakini idaiya al-kabira baada Rasulillah alayhi salatu wassalam kanat Aisha radhiallahu anha, ndiye aliyemsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kazi ya da'wa. Alikuwa ni mwanamke, alimfundisha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam Na Aisha akafanya kazi ya da'wa, hata baadhi ya fatawa al-ashab walikuwa wakichukua kwa mama Aisha radhiyallahu anha. Kwa hiyo kina mama walisahulika sana katika upande huu. Lakini katika kazi ya da'wa kuna uslubi da'wa, njia zile za namna ya kufikisha, kuwalingania watu, kuwaita watu katika mambo ya kheri, kuna namna yake. Ni lazima watu wasome. Leo uwanja wa dawa umeharibiwa, kuna makosa mengi yanafanyika katika dawa. Mfano kukosekana hikma, kukosekana mauidhatun alhasana, au kukosekana mujadala alhasana, namna ya kuwalingania watu vizuri, au hata ile rahma, namna ya kuwachukua watu taratibu, hakupo. Na ukifeli katika maeneo hayo, maana yake ni kwamba unaweza kuwadhuru watu. Yako makosa ya kidawa. Mfano, mtu imetokea kule Umasaini, umemsilimisha yule Mmasai, baada ya kusilimu tu namwambia bwana, sasa baada ya kusilimu tunakwenda hospitali. Ana umri wa miaka 15, 20, 25, kwamba umemsilimisha siku ile ile, unamtaka akhitaniwe siku ile ile. Masai kakimbia. Kwanza hujamjenga katika iman, hajui maana ya khitani ni nini. Umemsilimisha leo leo unataka kumpiga mkasi, atakuelewa? Anakimbia. Ni kwa sababu tu uslubi dawa, namna ya kumfikia. Yani rajulun aslama al-yawm wal yawm taqulu la budda min al-khitan, fafarra hadha ar-rajul wa taraka al-islam. Ni kwa sababu ya kukosa zile njia za namna ya kumchukua mtu taratibu. Kwani mtu akisilimu siku hiyo, nani aliyekwambia kwamba lazima akhitaniwe siku hiyo? Sunna hiyo umeitoa wapi ya kulazimisha lazima iwe hivyo? Ni kukosa uslubi dawa, namna ya kuwachukua watu taratibu. Bashiru wala tunafiru, huku ni kuwakimbiza watu katika Uislamu. Tuwabashirie watu namna nzuri, maneno mazuri, tuwalete katika Uislamu, tusiwakimbize kwa maneno yasiyofaa au vitendo ambavyo vya kuwatisha. Na uwanja wa dawa umevamiwa. Na sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna mifano mingi. Mathalan, mithalu al-a'rabi alladhi bala fi al-masjid, mfano wa yule bedui ambaye aliyekuja akakojoa msikitini pale, masahaba wakataka kumvamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la, mwacheni tena, mwacheni mpaka amalize, mwacheni mpaka amalize mkojo wake. Ndiyo, kwanza mngemkatisha, mngemletea madhara, lakini pia mngemfurumusha, angeweza kueneza, anakimbia huku na mkojo wake. Mtume aliwazuia, la, mwacheni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, akamwambia, ya akhal arab, hadha baitun min baitillah, hadhihi masajid. Taratibu zake kaita wakaita wakaita, akawaelekeza kwamba huu ni msikiti, taratibu zake ziko hivi, akamchukua kwa utaratibu. Huyo ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwaacha wamvamie. Sio namna ya kuwaelekeza watu katika kheri. Ni lazima tujue namna ya kuwachukua watu taratibu. Mwenyezi Mungu anasema waqulu linnasi husna, tuwaambie watu maneno mazuri. Leo mtu akikosea anakabiliwa kwa namna mbaya, matusi kwenye mitandao, matusi, watu wanatukana, hatuambizani maneno mazuri. Kumlingania mtu unamwambia maneno machafu, Hivi kuna mtu ambaye aliyetakabbar kama Firaun katika ardhi hii? Kuna mtu ambaye aliyetakabbar kama Firaun ambaye alisema ana rabbukumul a'la? Lakini nyote si mmesoma, Mwenyezi Mungu anamtuma Musa na Haruni, anamwambia idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkar. Qawlan layyina, maneno mazuri, maneno matamu, maneno laini. Huyu ni Firaun, innahu tagha. Wewe ndugu yako Muislamu unamkabili kwa maneno mabaya, lakini Mwenyezi Mungu anasema mwambieni maneno laini. Huyu ni kafir, mwambieni maneno laini. Sikwambii Muislamu mwenzako unatakiwa umwambie maneno laini kiasi gani. Nyinyi alwaidhat ni madaia, lazima tujue namna ya kuwachukua watu vizuri. Au tumwangalie yule sahaba aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, idhin li bizina, nipe ruhusa mimi ya kuzini. Mambo yote nayaweza, lakini hili ya Rasulullah siliwezi hili. Masahaba wakamwona huyu jamaa ana ujasiri kiasi gani, anamkabili Mtume, anamuomba ampe ruhusa ya kuzini, wanataka kumvamia. Mtume akaambia la, msogezeni kwangu. Akasogezwa, anamuuliza afatuhibbuhu li ummik, unapenda hilo jambo afanyiwe mama yako? Sema la. Afatuhibbuhu li ukhtik, unapenda dadako afanyiwe hivyo? Li ammatika, li khalatika, la lele, unapenda? Anasema sipendi. Mtume akaambia wakadhalika nnas la yuhibbuna li akhawatihim wala li ammatihim wala vile vile watu pia hawapendi waziniwe dada zao, shangazi zao, mama zao. Kama wewe upendi kwa hao, basi na watu pia hawapendi wewe uwafanyie. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuombea yule mtu dua, anapata uongofu. Alafu anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu nirehemu mimi na Muhammad. Hao jamaa walitaka kunipiga, lakini Muhammad umenusuru na umeniongoza.
Takbir.
Ni dawa hiyo. Lazima tuwachukue watu, sio mtu tu amekosea anatukanwa, mtu amekosea tunamtoa katika Uislamu, yani tunakufurishana tu, yukafiru ba'duna ba'dan. Mtu kakosea hili leo ni kafir, murtad. Sasa uwanja wa dawa umeharibiwa sana, na hasa kwenye mitandao huko kumeharibika sana. Kina mama lazima tusome, tuwasomeshe watoto wetu vizuri. Generation yetu imeharibiwa. Adabu watoto wetu hawana tena, wala hawajali huyu nani wala nani wala nani, iwe rais, iwe waziri, iwe mufti, iwe shekhe, iwe imam, utatukanwa tu. Ukimuona yule anayekutukana hana kima chochote katika Uislamu, ni mu'min tu, lakini anamtukana imamu wake, anamtukana shekhe wake, anamtukana waziri wake, anamtukana rais wake, na wala sio Uislamu ulivyotuelekeza. Ad-dinu nasiha, uruhusiwe wewe kumtukana kiongozi wako. Lakini kwenye mitandao kumeharibika. Wewe likitokea jambo lolote, wewe fuata zile comment, utaona mambo watu wanavyoshusha vitu, na akianza mmoja basi na mwingine anafuata vile vile, hakuna mwingine atawanasihi wale wa juu, jamani, sivyo mnavyofanya, la. Sasa generation yote hiyo imeharibiwa, ya, imeharibiwa. Ndio maana nikasema Uislamu umechafuliwa, ni lazima tuusafishe. Na ndio maana manhaj al-Azhar al-wasatiyya wal-i'tidal. Leo tazameni maazimio haya, maazimio ambayo yamesomwa hapa ni maazimio yanabeba utu na ubinadamu, karamatul insan, utukufu wa mwanadamu.
Kwamba wanadamu wana haki zao, mahama tutakavyohtalifiana na watu wa dini nyingine, lakini bado kuna haki ya ubinadamu, ukhuwatul insania. Hatuwezi kuishi peke yetu katika ulimwengu huu, tuna wenzetu ambao tunaishi nao. Tuwape amani, watupe amani. Lakum dinukum waliyadini. Lazima tuishi kwa amani. Sasa haya ndiyo mafundisho ya Al-Azhar Sharif ambayo sisi kama Al-Waidhat tunatakiwa tuanze kujifunza na tusome.